Profesa Nabi, alafu nyinyi wenyewe mtacompare ni nani ni kocha ambaye alikuwa na mafanikio makubwa, na Yanga wamemleta kocha ambaye wanasema makombe aliyakuwa kocha huyo alifanikiwa kupata kombe moja tofauti na Nasreddine Nabi. Nikija kwa kesi ya Nasreddine Nabi, Nasreddine Nabi la kwanza ni raia wa Tunisia na uraia pacha Tunisia na Belgium. Nasreddine Nabi amezaliwa mwaka 1965.
1965. Na ukiangalia katika mji ambao alizaliwa Nasreddine Nabi ni mji wa US Monastir ambao alitoka nao kucheza nao tu katika makundi, na ukiangalia alienda kucheza na timu ile ilikuwa ni nyumbani. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa Nasreddine Nabi alipitia viklabu kadhaa kadhaa nyingi, na ukiangalia kwa upande mmoja au mwingine Nasreddine Nabi mnamo mwaka 2013 Nasreddine Nabi alikuwa ni manager na alitambulishwa kama manager wa Al Hilal Ben Misri. Alianza ukocha wake katika klabu hiyo katika ngazi ya ukocha kama kuwa head coach katika klabu ya Al Hilal Benin ya Misri. Alitumikia hapo mnamo 2013 mpaka 2014, akabidi atoke katika soka la Misri akaamua aende Sudan. Ukiangalia Sudan alitumikia ndani ya mechi 4 katika timu moja ambayo inaitwa Al Hilal. Nadhani tunaijua Al Hilal ambayo sasa hivi yupo kocha Ibenge. Al Hilal ni timu kubwa ukiangalia pale Sudan, na ni timu ambazo zina ushindani mingi sana, kwa sababu ukiangalia dabi ya kule Al Hilal na Al Merrikh ni timu ambazo zina ushindani kubwa, na ukiangalia pia soka lao la Sudani kutokana na ushindani wao, Profesa Nabi alibahatika kufundisha mechi 4 Al Hilal wakaona waachane naye. Na ukiangalia pia Sudani ni nchi ambayo pia ina misukosuko masuala ya vita vita, ikabidi Nasreddine Nabi aachane nayo. Baada ya hapo 2000 na kuanzia 2014 mpaka 2016 ikabidi arudi katika viunga vya Misri katika klabu moja inaitwa Ismailia. Ismailia nadhani tunaifahamu, ni klabu ambazo ishawahi kucheza pia shirikisho na timu zetu za Tanzania. I think kama ilishawahi kucheza na I think kama so Simba Sports Club ni Azam FC. Walicheza na klabu hiyo ya Misri. Hapo walicheza, alifundisha Profesa Nasreddine Nabi katika utawala wake wa ukocha na kutawala katika soka la Misri, ila kupata mafanikio yoyote katika klabu hiyo. Kabla alipokuwa Misri mara kwanza hiyo Al Hilal, akaja tena akaja Al Hilal ya Sudani, hakupata mafanikio yoyote wala kombe, ila akaja akaamua rudi tena Misri katika timu ya Ismailia. Akatumikia katika timu hiyo ya Ismailia 2016, ikabidi tena hame katika dini ligi ya Misri, akaenda kwenye timu nyingine ambayo inaitwa Pisa. Pisa ni timu ambayo Nasreddine Nabi pia alipita katika ukocha wake, na alipotoka hapo pia hiyo 2016 mpaka 2020 2021 akabidi arudi tena kwenye timu yake ile ile ya Al Merrikh ambayo alikuja kufundisha Sudan. Nakumbuka katika utumishi wake wa hapo katika timu ya Al Merrikh Sudani, akutumikia katika gemu nyingi sana. Ukiangalia Profesa Nasreddine Nabi alitumikia takriban mechi 3. Na unadhani kama nilivyokuambia katika mji ule misukosuko na misukosuko na wanaita nini haya mapigano ya kisiasa ilikuwa mingi. Nasreddine Nabi akaamua aondoke katika klabu ya Al Merrikh. Nakumbuka pia katika utumishi wake wa klabu ya Al Merrikh alipata kukutana na Simba Sports Club. Kule kwake alidraw na akaja huku akafa goli 4-1 I think katika viwanja vya Mkapa. Young Africa wakamuona hapo bwana kocha Nasreddine Nabi, walipomuona wakabidi wamsajili katika timu yao viunga katika mwaka 2020 2021, akajiunga na 2021 na 2022 akaingia katika viunga vya Young Africa. Na kocha Nasreddine Nabi katika kujiunga na kikosi cha Yanga alijiunga na mafanikio makubwa sana. Alijaribu kuligeuza au kugeuza yale mapinduzi ambayo alikuwa nayo Simba Sports Club, akabidi awape furaha wana Yanga. Na katika mwaka huo ambao aliingia alibahatika kupata vikombe viwili. Alipata kikombe cha Community Shield, kwa Kiswahili tunasema ngao ya hisani au ngao ya jamii.
Na akabahatika kupata kikombe cha ligi ambacho ni NBC Premier League, Nasreddine Nabi katika utawala wake wa 2021 22. Na akaendeleza msimu wa pili ambao 2022 23 ambao ni huu uleisha, Nasreddine Nabi alibahatika kupata vikombe vitatu ambao tukivihesabu viwili vya ndani na cha hisani ambacho ni Community Shield alipata, na akapata kikombe cha FA na akapata kikombe cha ligi. Na kidogo nirudi nyuma kidogo, nimesahau pia mwaka ulioisha pia Nasreddine Nabi katika msimu ulioisha pia alichukua kikombe cha ligi na FA na ngao ya jamii, alichukua vikombe vitatu ya. Na huu msimu pia amechukua vikombe vitatu ambao ni cha jamii na akachukua FA na akachukua kikombe cha NBC Premier League. Na pia alifika hatua nzuri kwa sababu ni miaka mingi sana Young Africa haikuweza kutoboa katika makundi katika kombe la CAF Champions League. Alitolewa kule na Al Hilal, ikabidi aje kwenye CAF Confederation Cup, aka qualified kwenda group stage. Alijitahidi group stage akamaliza kwanza, akaenda quarter final, akaenda semi final mpaka finali. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana kwa Profesa Nasreddine Nabi. Ilipita takriban miaka 30 hakukutokea timu ya Tanzania ikafika hatua hiyo. Kwa hiyo yeye Nasreddine Nabi aliweza kuifanikisha na kuipa hadhi Young Africa mpaka kufika na fainali, na hakubahatika kupata kombe, ila alipata medali akawa ni mshindi wa pili. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa ukiangalia kwa muda mfupi ambao leo utaja kwa kocha Profesa Nasreddine Nabi katika career yake ya michezo ya mpira, jinsi alivyoanza kufundisha mpaka leo amefanikiwa kupata jumla makombe 6 nikihesabu ambayo aliipata katika nini, katika timu ya Young Africa. Na nikicompare Miguel Angel Gamondi na nikicompare Nasreddine Nabi, Nasreddine Nabi viatu vyake ni vikubwa sana kwa sababu aliipa mafanikio sana Young Africa, na ukiangalia CV yake japo haijashiba sana, haiko kiwingi sana, lakini ukiangalia Nabi kwa professional CV yake iko juu. Kwa hiyo bwana Gamondi na Nasreddine Nabi mimi naweza nikampa maua yake kwamba yuko juu katika CV. Je, maoni yangu yakoje? Maoni yangu yakoje kwamba wa viongozi wa Yanga wamemsifia sana Miguel Angel Gamondi kwamba ni kocha wa makombe na ni kocha ambaye analijua soka. Ni kweli, kwa ukiangalia CV yake ni kocha ambaye amepitia vilabu vingi na amepata experience nyingi. Kwa hiyo tunachokihitaji kwamba akija Yanga aweze kuendelesha gurudumu la Profesa Nasreddine Nabi mpaka hapa alipoishia kuliendeleza, kwa sababu Nabi ameiacha Yanga katika mikono salama kuchukua vikombe vitatu na kuifikisha katika hatua ya fainali katika kombe la CAF Confederation Cup. Kwa hiyo kwa mimi kwangu Nabi ni bora zaidi, ila tumwangalie Gamondi ambaye alikuja kwa ubora wake. Kwa hiyo wao wasiseme tu ni kocha wa vikombe, hali ya kuwa katika CV ya vikombe amebahatika kupata kikombe kimoja.
Kwa unavyoona wanayanga wamefanya chaguo sahihi kwa kumwamini Gamondi kutokana na sifa ulizozitoa. Wewe kwa upande wako maua umemwagia Nabi, lakini wanayanga ni kabineti imekaa ya timu nzima na rais wake, na wamesema management ambayo wamemleta Nabi ndio hiyo hiyo iliyomleta bwana Gamondi. Je, unahisi wako sahihi au wamevaa mtumba wa vibengo?
Hapo tuko 50-50 kwa sababu hata Profesa Nasreddine Nabi kipindi anakuja Yanga ni kocha ambaye kama awali nilitaja CV zake, hakuwa kocha ambaye aliyotoka katika clubs tofauti tofauti hizo kwamba alipata vikombe. Lakini ukiangalia kwa Gamondi yeye alipata kikombe kimoja, lakini alipokuja Nabi amekuja kuipa mapinduzi makubwa sana Young Africa na kuipa vikombe vingi. Kwa hiyo kwa Gamondi naweza nikasema kwamba Yanga kwa kuangalia na kuangalia zile CV za Gamondi wao wanaona anafaa, lakini tutamwangalia na tutamuona kwamba mwenendo wake ukoje na klabu ya Yanga. Hizi mechi za mwanzo tutamuona na the way anavyo itreat hiyo Yanga, tutaangalia je, ni Gamondi ambaye ataweza kumpiku Nabi au ni Gamondi ambaye ameshindwa kuishika mikoba ya Nabi, atashuka na kufukuzilia mbali, kwa sababu hizi klabu huwa hazina uvumilivu katika upande wao wa kuweka makocha. Ukiangalia Alikuja Zoran Maki kwa Yanga, kwa Simba hakukaa sana, wala msimu wa kuanza vizuri akaondoka.